Changamoto ambayo ilikuwa inatukabili hapa kidogo, sisi kama wasimamizi wa tasnia hii, lakini pia na wadau wale ambao tunawasimamia kuhusu swala la uchinjaji wa mifugo kwa ajili ya sadaka. Sasa kutokana na changamoto hiyo, tulikubaliana wataalamu kutoka Bodi ya Nyama, kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kutoka BAKWATA, lakini pia na kutoka MICO, tukutane tutengeneze mwongozo ambao utasimamia hizi shughuli za uchinjaji wakati wa sadaka, lakini pia bila ya kuathiri wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara pia nao ya nyama.
Mimi nianze tu kwa kujitambulisha. Kwa jina naitwa Dr. Stanford Ndibalema, ni daktari wa mifugo katika Wizara hii ya Mifugo na Uvuvi na ni mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia masuala yanayohusu afya ya jamii katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naposema masuala ya afya ya jamii ni mambo yote ambayo yanaweza yakaathiri binadamu kutokea kwenye mifugo. Kwa hiyo ni pamoja na swala zima la uchinjaji na ukaguzi wa nyama. Labda nianze kusema tu kwamba swala hili la uchinjaji wa sadaka ni kwamba huwa linafanyika kila mwaka, wenzetu wanajua kwa vipindi ambavyo mara nyingi ni kuanzia, huwa inakuwepo sikukuu ya kuchinja ambayo ni kuanzia nadhani mwezi wa 6 mpaka wa 8 hivi kila mwaka, mtanisaidia, huwa inafanyika. Sasa kumekuwepo na changamoto kidogo ya wale wanaohusika na shughuli ya uchinjaji kutokuwa na mwongozo maalum kwamba unapotaka kufanya uchinjaji huo wafuate taratibu zipi, na hiyo imepelekea wakati mwingine katika kujaribu kufanya hivyo, wengine wamefika hatua mpaka wanavunja sheria za nchi. Sheria za nchi kwa maana ya kwamba ya sheria zilizopo ambazo zinasimamia masuala mazima ya uchinjaji. Kwa hapa nchini masuala ya uchinjaji na ukaguzi wa nyama yanasimamiwa na sheria ya magonjwa ya wanyama sura namba 156 au wengine wanaweza kusema sheria namba 17 ya mwaka 2003, ambayo kutokana na hiyo imetungwa kanuni ya ukaguzi wa nyama. Sasa kanuni ya ukaguzi wa nyama inatutaka tunapotaka kuchinja mifugo kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu, lazima mifugo hiyo ikaguliwe siku moja kabla ya kuchinjwa na kesho yake ichinjwe tena ikaguliwe. Sasa kutokana labda na kutokuwepo mwongozo na kwa sababu wengi wanaojihusisha na uchinjaji wa sadaka wakati mwingine wanakuwa sio watu waliobobea katika masuala hayo, kumekuwepo na kutoelewa wakati mwingine kwamba wanatakiwa wafuate kanuni zipi na sheria zipi. Kwa hiyo ndio maana tukaona kupitia kwa wenzetu wa BAKWATA, kupitia wenzetu wa MIBU ambayo ni MICO International Halal Bureau, tumekaa pamoja tukasema tutengeneze mwongozo ambao utawaongoza wale wote wanaotaka kushiriki katika biashara hiyo, katika kutekeleza hiyo ibada waweze kufuata. Na tumekaa pamoja ili tuhakikishe kwamba huo mwongozo unazingatia sheria za nchi, lakini pia uzingatie sheria za kidini, sheria za imani. Kwa hiyo tumekaa hapa na tumeweza kutoa huo mwongozo ambao baadaye utasambazwa kwa wananchi. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa sababu tunaongelea masuala ya kulinda afya ya jamii, tukiacha hata hao ambao wanachinja kwa ajili ya sadaka ambao nao lazima wafuate sheria, lakini wale wafanyabiashara ambao ni shughuli yao ya kila siku kuhakikisha kwamba wanatupatia hicho kitoweo cha nyama, na washauri na nisisitize kwamba wanatakiwa kufuata taratibu, wazijue sheria za nchi, kwamba unatakiwa umchukue mnyama wako popote ulikomchukua, kama ni mnadani uhakikishe una kibali cha kumsafirisha, uhakikishe unamfikisha machinjioni siku moja kabla, uhakikishe amekaguliwa, ukaguzi wa awali, antemortem meat inspection, alale pale apumzike, alafu achinjwe kesho yake ili nyama ikaguliwe pia na watu waweze kupata kitoweo kilicho bora. Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zetu wote, jamii nzima, wote walaji wa kitoweo hiki cha nyama, unapotaka kupata nyama, kula nyama, ujue kwamba ng'ombe wana magonjwa na wanaweza kukuzuru kama utachukua hiyo nyama katika mazingira ambayo ni salama, kwa maana kwamba wakisha hiyo nyama ni ile iliyokaguliwa kwenye machinjio, imechinjiwa kwanza kwenye machinjio ambayo inafahamika, ambayo imesajiliwa, Lakini pia inauziwa kwenye bucha ambayo inatambuliwa na vyombo vyetu vya vinavyolinda hizi sheria.
Kwamba kumekuwa na uchinjaji wa kiholela hususan katika sadaka na kurbani. Basi kwa sababu sisi ndio mawakala wenye kusimamia uchinjaji huo, tuliweza kushirikiana kama walivyosema viongozi wetu hapa pamoja na wizara kuweza kutayarisha mwongozo huu ambao leo tunashukuru kwamba baada ya vikao vingi umeweza kufika tamati na utakuja kusambazwa. Lakini mwongozo ambao utakuwa unawalenga wale wote ambao wanataka kuingia katika ibada hii ya kuchinja sadaka kwa ajili ya kugawia walengwa, lakini vile vile pia kwa ajili ya qurbani ambayo ni katika miezi ile ya udhiya tunapochinja Waislamu. Ni mwongozo ambao utakuwa unawalenga wao na hata wale wanaokwenda kupewa nyama hizi, kwa sababu ifahamike kwamba licha kwamba ni ibada tunataka kufanya, lakini pia ni afya za watu tunaenda kuzigusa moja kwa moja. Kwa hiyo pindi utakapokuwa umechinja pasipo kufuata mwongozo huu, ni wazi kwamba utaenda kuathiri zile afya za watu, maradhi yatawaingia walengwa ambao wewe lengo lako lilikuwa ni kupata thawabu, unaenda kutengeneza matatizo mengine. Lakini kama haitoshi vile vile, itakuwa ni sababu moja kubwa ya kuweza kufanya mapato ya nchi kupotea. Vipi? Kuna watu ambao wamekata leseni zao za biashara kwa ajili ya kufanya biashara ya bucha, lakini inaaminika kwamba kuna watu ambao wanaingia kwa mlango huu wa kufanya ibada hii ya sadaka au ya kurbani, lakini kwa njia moja au nyingine hizi nyama haziwafikii walengwa na mwishowe zinaenda kuuzwa, ambapo ni kinyume kikubwa na ni madhambi makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile pia ni kinyume na sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu hii, kwa maana nyama haitakiwi kuuzwa kama imelengwa kuwafikia walolengwa wa sadaka na qurbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.